Za dunia
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
watabarikiwa. Basi Ibrahimu akaenda
Basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Lutu akaenda pamoja naye.
Naye Ibrahimu alikuwa ni mtu wa miaka 75
Naye Ibrahimu alikuwa ni mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
alipotoka Harani. Ibrahimu akamchukua Sarai mkewe
Ibrahimu akamchukua Sarai mkewe
na Lutu mwana wa nduguye
na Lutu mwana wa nduguye
na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani.
na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na watu waliowapata huko Harani. Bwana akubariki. Funika macho yako nami nitakwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante mfalme wa utukufu kwa sababu ya neno lako hili ambalo unakwenda kututia hekima na maarifa kwa utukufu wa jina lako, tukawa mawakili wa siri zako tulio na ufahamu. Baba, mguse kila mmoja mmoja kulingana na jinsi ulivyokusudia kumtengeneza, na wakabidhi kanisa lako lote kwa ujumla Bwana mikononi pako, pamoja nami kama mtumwa wako, nitumie kulingana na jinsi ulivyokusudia mwenyewe. Naomba haya ni katika jina la Yesu, wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia mara nyingi sana inamtamka Ibrahimu kama baba wa imani. Sasa huyu baba wa imani alikuwa anaishi Harani na akajaliwa kuoa mke mzuri anaitwa Sara. Wameishi naye kwa muda wa miaka mingi wakiwa naye, wakiwa na wazazi wao, wakiwa na ndugu zao hapo Harani, wakiwa na marafiki wa kila namna. Sasa Ibrahimu alikuwa na ahadi na Mungu ya kwenda kubarikiwa, kwenda kumilikishwa mali za namna mbalimbali. Ibrahimu kama mtumishi wa Mungu akawa na matumaini kwamba Mungu aliyesema kunibariki atakwenda kunibariki wakati wowote. Asijue kwamba wale watu waliokuwa naishi nao pale Harani hawakuwa watu sahihi, hawakuwa watu ambao wanampiga kampani Ibrahimu ili azifikie baraka zake. Sema amina. Sasa ikafika mahali Ibrahimu kama mcha Mungu, yawezekana alimuuliza Mungu kwamba Mungu, ulishaahidi kunibariki, mbona mpaka sasa miaka inaendelea lakini baraka zangu sizioni, inakuwaje? Siku moja Mungu anamtokea Ibrahimu, hebu sema amina. Akamtokea katika ndoto, anasema naye Ibrahimu, akamwita Ibrahimu akasema, mimi hapa. Anamwambia toka sasa katika nchi yako na katika nchi ya baba yako na ndugu zako, nenda mpaka nchi nyingine nitakayokuambia ukaishi huko. Kwa nini Mungu alisema kwamba Ibrahimu atoke kwanza katika nchi yake? Ni kwa sababu watu aliokuwa naishi nao Ibrahimu walikuwa ni kizuizi cha kuzifikia baraka zake. Sema amen. Walimzuia. Wakati mwingine pengine walimzuia kwa njia ya ushirikina. Unajua wachawi wanaweza wakakuzuia ili usifanikiwe. Wachawi wanaweza wakakuzuia ili usiweze hata kuzaa. Wachawi wanaweza wakazuia hata usiweze kujenga, wachawi. Sasa watu wana nafasi kubwa ya kukuwezesha ili ufikie umiliki wa maisha yako au kukuzuia ili usifikie umiliki wa maisha yako. Mara nyingi sana watu tunaishi maisha ya tabu, kumbe ni kwa sababu ya watu unaoishi nao kwamba sio wazuri. Nisema kwamba wakati mwingine anaweza kama mke wako ni kizuizi au mume wako ni kizuizi. Unajua baraka ni mpaka mshikamane, mkubaliane. Ndoa mkianza kupingana pingana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, umiliki sio rahisi. Kuna baba mmoja nakumbuka huko kwetu huko, ilifanyika hivi, yule baba alifanikiwa kuoa vizuri, akajaliwa kuzaa watoto vizuri, lakini tatizo likawa kwamba unapoingia mwaka wanalima, Mungu anabariki, wanapata kabisa, halafu wakishavuna wakaingiza ndani, kunaanza malumbano. Mama anasema uza, wakati mwingine labda mpunga wamepata gunia 100, Mama anasema uza gunia 50 nivae, halafu gunia zinazobaki uza 20, wenzangu watoto wangu wavae, zingine zinazobaki tununue chakula kwa ajili ya kuhudumia familia. Zile zingine sasa zinazobaki labda tununue baiskeli. Mwanaume anasema mama, tujenge nyumba. Mama anasema hapana, numba nene na laja nayo. Wapo wanawake wa namna hiyo jamani, hao hawapo? Yawezekana huku hawapo. Numba tuzenge numba daraja nayo. Kamama kanaweka nini? Msimamo wa kupinga. Mwaka mmoja baba ulipoingia akasema sasa mwaka huu nalima ili nifanye vitu vyangu vya maendeleo vya kuonekana, ninunue mashine halafu nijenge na nyumba. Akalima pamba ekari 7, Mungu akamjalia akavuna, akauza milioni 3. Akalima mpunga, mpunga akapata gunia 80. Malumbano yakaanza. Mama anasema msimamo yake ile ile ambayo yani inampendeza. Yule baba naye anasema mwaka huu sitaki niingiliwe na mwanamke, nafanya vitu vya maendeleo. Mama anasema tukuona, tutaona sasa kama kwamba utaenda kufanikiwa. Kumbe mama ana kundi la majambazi kwa pembeni, ambao miongoni mwa wale majambazi, jambazi mmojawapo ni hawala lake na yule mama. Akalipelekea taarifa kwamba mume wangu tayari milioni 3 zipo ndani, lakini anajiandaa tena kuuza magunia nini ya mpunga. Kwa hiyo nitakupa taarifa ili uje uzichukue hizo hela zote. Kweli wakati umefika, baba akawa ameuza mpunga, ameuza na tukaranga, zikawa zimefika milioni 7. Anajiandaa sasa kwamba aanze kufanya mambo yake. Kakampigia simu yule bwana, akaingia usiku mida ya saa 3. Yalikuwa majamaa haya matatu, bunduki titi. Baba akasema sasa mke wangu, yani hapa tumekwama, pesa nimetawanyisha sehemu 3. Kwa hiyo akifika yape tu hizo zilizo sehemu fulani, hizi zingine usinani. Kweli akavunja mlango akaingia. Hivyo ingia ile sehemu aliyokuwa anaonyesha alikuwa amepaki shilingi 600,000. Mama akachomoa 600,000 akayapa. Sema hela zilikuwa hizi, msitutanie. Yule mama akapigwa ubaba, alafu baba akakatwa kabisa panga. Mama akasema ina kapie ichose hela ijingi wajitolaka sehemu. Akasema sina hela nyingine zaidi. Akasema kakokubulaka ina ketopie hela nalema na jile hoshi. Ikabidi baba asonte tu kwamba hela ziko sehemu fulani. Hela zote zikakopwa zikaenda. Baba yule akawa amejeruhiwa. Baada ya kuondoka yale majamaa, mwana ukapigwa. Watu wakakusanyika wakasema, familia yako tunajua ndiyo yenye tatizo, utuambie hapa kuna amani. Baba akafungua akasema hakuna amani, mke wangu kila wakati huo tunalima anaweka pingamizi katika hali ya kufanya vitu vya maendeleo. Kwa hiyo tunaanzia hapa, mwanamke sisi tunamkamata chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi. Huyu pelekeni hospitali. Wakapandisha kupeleka hospitali Ushirombo. Mama wakaanza kumshughulikia Zengo, mboko mboko mboko. Yule mama akataja kwamba ayo kiba kakale sehemu fulani mwambate chagi mpaka mleka kasanga henaho. Kweli walipoenda wakakuta yanakunywa bia yamejifungia ndani, yakakamatwa. Polisi wanapigiwa simu wanakuja, majamaa yakawa yamekamatwa, yameondoa shilingi 50,000 tu kwa ajili ya kununua nini? Pombe ya kunywa. Baba kule ametibiwa, amepona. Wakati amepona anarudi nyumbani akasema, mke wangu mimi kuanzia leo basi sina mpango na wewe, chaka kaya. Mama mji ukafa, baba akatimiza malengo yake, akanunua ng'ombe, akanunua mashine na zilizobaki akaanza ujenzi. Kwa hiyo binadamu mwenzako anaweza akawa kizuizi kikubwa cha kufikia nini? Mafanikio au umiliki wako. Binadamu tunafanya mara nyingi makosa sana ya kuamini jamii inayotuzunguka au kuamini haraka watu bila kuwafanyia nini? Uchunguzi. Jitahidi ufanye uchunguzi. Biblia jamani imesema hivi, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Sasa inakuwaje wewe uishi na watu bila kuwafanyia kwanza uchunguzi?
na ukahakiki kwamba hawa watu ni watu walio sahihi. Hiyo ndio inakuwa shida yetu. Ibrahimu akaambiwa toka katika nchi ya kwako na kwa ndugu zako, nenda katika nchi nyingine nitakayokuambia ili nikakufanye umiliki. Ibrahimu katika kutoka kwake, Biblia inasema kwamba akatoka na Lutu. Mungu alimwambia atoke na mtu mwingine zaidi ya mke wake. Eti Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya kwenu uende katika nchi nyingine. Maana yake hakuwa na mpango kwamba wakati wa kutoka Ibrahimu aende na mtu mwingine yeyote wa kutoka kule. Ibrahimu akahama na mtu mwingine ambaye yeye alimwamini, lakini machoni pa Mungu hakuwa mtu mzuri. Kwa maana hiyo Ibrahimu alichelewesha haki za kumiliki mali kwa sababu ya kuhama na mtu mwingine. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kutafuta nguvu ya umiliki mbele za Bwana, jiangalie wewe kama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiambatanishe watu wengine. Ibrahimu alifanya kosa. Hebu tuangalie Mwanzo 13 hiyo. Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka 18.
Mwanzo 13.
Mstari wa 14 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu,
Bwana akamwambia Ibrahimu. Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu,
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo
inua sasa macho yako ukaangalie kutoka hapo ulipo
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo
upande wa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo
nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
nitakupa wewe na uzao wako. Sema amen. Baada ya Ibrahimu kutengana na Lutu, huyu Lutu alihama naye kwa mapenzi yake Ibrahimu, lakini walipofika katika ile nchi walikokuwa naenda, Lutu akaanza matabia yake mabaya. Lutu akachagua sehemu inaitwa Sodoma na Gomora ili akae huko. Sehemu ya Sodoma na Gomora, Biblia inasema kwamba ilikuwa ni sehemu moja nzuri sana. Ilikuwa na maji yanayotiririka, ilikuwa na malisho mazuri ya wanyama. Lutu akachagua akae huko. Ibrahimu akasema sawa, mimi na mimi nitaenda upande fulani uliobakia. Baada ya kutengana sasa Ibrahimu na Lutu, Mungu anamwambia inua macho yako sasa uangalie nchi hii upande wa kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, maana nchi hii nakupa wewe pamoja na uzao wako. Mungu anaanza hatua ya kummilikisha Ibrahimu, lakini mara baada ya kuondokana na mtu ambaye sio sahihi machoni pa Mungu. Kwa hiyo binadamu au mazingira unayoyakaa wakati mwingine yanaweza yakawa ni kizuizi kikubwa cha umiliki wako. Unatakiwa utumie akili, usiwaamini sana wanadamu, usiwaamini sana watu wanaokuzunguka. Tumia akili wakati unapomtafuta Mungu na unatafuta mafanikio, tumia akili. Pima kwanza mtu alafu baadaye ndio jiaminishe kwake. Lakini vinginevyo, ndugu zangu, utatumia nguvu nyingi bure ambazo hazina mafanikio ya namna yoyote ile. Hapa ndio makosa ya watu wengi sana wanatokea. Pima kwanza imani ya mtu au uaminifu wa mtu, alafu baadaye ndio nenda kamwamini. Hapa tulipo hapa wote tumeokoka. Eti jamani, sinawauliza nyie, hapa tulipo wote tumeokoka eti eh?
Unamwaminije jirani yako uliyekaa naye kama kweli ameokoka? Niweke kwanza maiki pembeni. Unamwaminije kama kwamba kweli ameokoka? Una ushahidi? Eti hebu njoo ufanye testi siku moja, mkikaa kama jinsi mlivyokaa hivi, dondosha hata shilingi 5,000. Yaani ujitahidi tu kuidondosha tu, naidondosha hapo, alafu nakaa serious nakauka, uje uone kitakachokwenda kutokea.
Wakati mwingine hata kugusa kwamba alo, umedondosha hela, utashangaa na kanyaga, alafu anaanza kusogeza polepole kabisa, si ndio? Akikuona bado uko serious, anasogeza mguu, anasogeza mguu. Ukishafika ndani ya 18 anainama, anafanya anachukua, alafu anatoka na kwenda choo. Huko aendi chooni, anaenda kuficha. Kwa hiyo binadamu usimwamini hata kama kwamba wote kwa mko hapa kanisani. Kuna mambo mengine usiwaamini watu. Biblia inasema katika Yeremia, si ndio? Inasema kwamba usimwamini rafiki, usimfanyie matumaini na kiongozi, maana nao ni watu, si ndio? Kwani kiongozi ni nani? Si nani mtu? Biblia inasema usimwamini rafiki, lakini usimwekee matumaini nani?
Kiongozi. Kwa maana hiyo tunaweza tukakiri kabisa kwamba binadamu tuna matatizo. Sasa kama tuna matatizo, hebu chukua tahadhari sasa na wanadamu wanaokuzunguka. Ibrahimu alichelewa kupata haki ya umiliki kwa sababu ya wanadamu. Wanadamu walimchelewesha sana. Kwa mke wake hapakuwa na tatizo, mambo yalikuwa mazuri, lakini kwa huyu mtoto wa ndugu yake Lutu, huyu alikuwa na matatizo makubwa. Ukifuatilia Biblia katika kitabu cha Mwanzo hiyo 12 kwenda 13 hapo, Biblia inasema kwamba mpaka kulianza na ugomvi. Wakati Ibrahimu alikuwa ni baba yake kabisa mdogo na nani? Na Lutu, lakini kulianza ugomvi, akaanza kumshambulia, kumfanyia vita baba yake. Kwa hiyo hapo inajulikana kabisa kwamba kumbe binadamu sio wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Wagalatia, Waamuzi sura ya 6. Waamuzi 6, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 17.
Sura ya 6 mstari wa 11.
Mpaka 17.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo hili kuificha machoni pa Wamidiani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Ndiyo.
Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadisia baba zetu?
Ndiyo.
Wakasema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndiyo.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ametutupa. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, mimi nitarudia. Je, si mimi ninayekutuma?
Ndiyo.
Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ndiyo.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ndiyo.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Ndiyo.
Mstari wa 17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi nionyeshe ishara ya kuwa ndiye wewe unasema nami. Amen.
Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona habari za Gideoni. Gideoni alikuwa ni mcha Mungu kama jinsi tunavyomcha Mungu sisi. Lakini tatizo la kwanza ambalo Gideoni aliyokuwa nalo, hakujua kama yeye ni mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kama ndani mwake kuna nguvu ya umiliki. Ndio ilikuwa tatizo la kwanza la nani? La Gideoni. Tatizo la pili aliyokuwa nalo Gideoni ilikuwa ni kwamba aliwaheshimu sana maadui zake mpaka akakosa ujasiri wa kusimama mbele ya adui. Na haya matatizo mara nyingi tunayo Wakristo wengi sana. Kutokujua kwamba wewe ni mmiliki ni tatizo. Sema amen. Maana unaweza ukaishi maisha ya taabu wakati wewe hukustahili kuishi maisha ya nini? Ya taabu. Unaweza ukaishi maisha ya kuhangaika, kumbe wakati wewe hukustahili kabisa uishi maisha hayo. Tatizo ni nini? Ni kutokujua, kutokuwa na uelewa kwa habari ya nguvu iliyomo ndani mwako ya umiliki. Unapata mali, wakati mwingine unaivuruga ovyo ovyo kwa sababu ya kutokujua kwamba wewe ni mmiliki. Hata kama ungepewa, unajua Wakristo tunategemea sana hali ya kusaidiwa misaada. Mungu nishushie neema, Mungu anakupa neema. Siku hiyo unapata mtu anakuletea mtu labda anakupa shilingi 200,000 hizi hapa, unasema asante Bwana, lakini unaifanyia nini shilingi 200,000? Ni matumizi ya ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu huna uelewa kwamba wewe ndani mwako kuna nguvu ya umiliki. Unaenda zingine kununua mandazi, zingine unaenda kununua sijui ni kilo za mchele, zingine unanunua nyama, samaki, eti nile kabisa na mimi ninenepe. Hata kunenepa hamna. 200,000 zitaisha na kunenepa hamna. Siku mbili tatu tena unaishi maisha ya nini? Ya kuhangaika. Tatizo ni kutokujua. Lakini tatizo la pili la Gideoni, kama nilivyosema kwamba alikuwa anawaheshimu sana maadui zake mpaka akakosa ujasiri wa kusimama mbele zao. Ndiyo maana Biblia inasema alikuwa anavuna ngano, anapiga, anaenda kuficha. Hakuwa na ujasiri wa kuonekana hadharani mbele za maadui zake. Alikuwa anajitahidi kuficha kila kitu ambacho kingeliweza kuonekana kuwa kinamtambulisha mbele yao kwamba naye ni mmiliki, anaficha. Na kuna watu wengi sana tuna tabia hiyo. Ukitaka kuanzisha mradi, ukianzisha mradi katika eneo unaloishi watakuloga. Wewe ni mtu wa kulogwa, eti? Anzisha waone kwa macho yao unachokifanya. Tena wakikuuliza waambie kabisa kwamba ndio nimeanzisha kazi hii na Bwana ataisimamia na itakwenda kunifanikisha. Utakuwa na hofu. Hofu ya kazi gani wakati wewe ni mtoto wa Mungu? Hofu itoke wapi? Nani akawa anapiga ngano anaenda kuficha, anapiga ngano anaenda kuficha, eti isionwe na maadui zake. Lakini malaika wa Bwana alipomtokea akamwambia neno moja kwamba neema ya Bwana iwe juu yako ewe shujaa. Akasema kama ningekuwa shujaa mimi tungeishi maisha ya shida namna hii. Ni kwa sababu ya kutokujielewa. Hakujijua kwamba yeye ni shujaa, hakujielewa kwamba yeye ni mshindi wakati wote, hakujielewa kwamba yeye ni mmiliki, ndani mwake kuna nguvu ya umiliki. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe kama mtakatifu wa Mungu, kusiwepo na kitu chochote cha kukutisha. Biblia inasema kwamba wenye haki ni jasiri kama nini? Simba. Maisha yako yote ishi kwa ujasiri, usitiwe hofu na jambo lolote. Isifike mahala ukaanza kuwapigia magoti na kuwanyenyekea maadui. Adui, Biblia inasema kwamba sisi tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini? Na inge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakacho tudhuru. Ina maana tunaishi Kama wafalme, tunatembea kama wafalme na ni jasiri kama nini, hakuna mtu wa kutubukuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mara ninapotumika sasa hivi, baada ya kurudi pale, maisha yakawa magumu magumu, kumbe yalikuwa ni mapito tu ya kawaida. Lakini kitu kilichokwenda kunisaidia ni ile hali ya kujielewa kwamba mimi ni mmiliki na nitakwenda kumiliki tu moja kwa moja. Nikapanga kwenye kajumba kamoja kadogo sana kasurufu, kalikuwa ni kadogo mno, ka futi 8, surufu futi 8, alafu unganisha ukuta wake sasa inabaki futi 6 na inchi kadhaa. Ina maana kwamba kalikuwa ni kadogo mno, kachumba na sebule kadogo sana. Tuliishi miaka 2 kwa kujibana. Halafu kale ka mama kaliko nipangisha akakuwa na adabu kabisa. Yaani kanakuja kudai saa 11 alfajiri. Hodi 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 hodi, kanabisha hodi za mfululizo. Kamefanya mara ya kwanza, kafanya mara ya pili, mara ya tatu nikakatokea. Niliposikia hodi hodi, nikachukua nani nikavaa, nikatoka bila hata kuitika. Nimefungua mlango hivi nikakambia, tabia yako mbaya, hujafundwa wewe mama. Unaanza kunitukana wewe, hujanitukana. Unakuja saa 11 alfajiri kuja kudai. Maana yake nini? Nakimbia na hama leo? Hapana. Kwa hiyo hiyo tabia ndio iliyofundishwa kwamba wapangaji wako utakuwa unawadai alfajiri saa 11. Kwani wewe na huwaki wahuwaga. Wahuwaga. Nikamwambia sasa nisikilize. Kodi niliyolipa, maana nilikuwa nalipa kodi kwa miezi 6. Miezi 6 imekamilika, sema hamna. Sasa unakuja kudai nini? Sema baba unisamehe na huwaga. Nikamwambia wahuwaga hana. Nikamwambia sasa miezi 6 hiyo ikikamilika, inakamilika mwezi gani? Mwezi fulani. Sita kuwemo tena kwenye kajumba kako hapa haka. Kanazidiwa mpaka hata na choo. Sitaki kukaa sasa hivi kwenye nyumba ya namna hii. Nasema umeanza kunichamba, nikasema nakuchamba kwa sababu nishakulipa hela. Sitaki kukaa kwenye kajumba haka. Ni mwisho kabisa, kodi hiyo niliyokulipa mwisho. Yaani mwezi ukifika njoo na mpangaji mwingine aje apange hapa. Akaondoka kanatukana. Tukagereka kibu ukapanga hali nini unajitoa kijiji. Akakujua kama nimeshaanza kujenga. Mwezi uliofuata nikapaua nikakamilisha. Mwezi uliofuata ndio ilikuwa mwezi wa mwisho. Kakafika akaniambia kwamba inunue hii nyumba. Nikamwambia ni nyumba hii. Hii nayo ni nyumba. Akasema he, mbona ulikuwa unaishi kwenye nyumba hii? Niliishi kwa shida. Hii sio nyumba. Twende nikakuonyeshe nyumba niliyojenga. Akasema wazengile hali. Nikamwambia unaiona hiyo? Akasema hiyo ni nyumba yangu. Alikuwa ametamka bei kubwa, akashuka bei. Akasema sasa, alikuwa ametamka 400,000. Akasema sasa nipatie 200,000 mimi nikuachie. Nikamwambia hata kama ungeliniambia 80,000 siwezi kununua nyumba kama hii. Hizo hela ulizokula zimetosha, mimi narudi kwangu. Na kweli jioni nikasoma mzigo nikarudisha kwangu. Wewe ni mmiliki na ni mtawala. Unaishi kwa hofu mbele za watu, unaishi bila kujiamini, huna ujasiri, huna majibu ya kuwapa watu wanaokuhoji kwa habari ya tumaini lako. Hata kama ukiulizwa habari ya wokovu unasema una uhakika kwamba Yesu yupo? Huwa tunafundishwa tu kanisani. Maana hujaona maajabu anayoyafanya Yesu katika maisha ya wanadamu. Ukiwa jasiri, Mungu atatumika pamoja na wewe. Hebu soma kitabu cha Yoshua uangalie. Sitaki kwamba usome sasa hivi. Utakwenda kusoma mwenyewe kitabu cha Yoshua. Yoshua anaambiwa na Mungu mara nyingi, anaambiwa kwamba uwe jasiri na moyo wa nini? Wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii, ni wewe. Ni wewe utakayefanya familia yako ikae maisha mazuri, ni wewe. Uwe jasiri tu na moyo wa nini? Wa ushujaa. Usitetemeke mpendwa, wewe ni mmiliki, wewe ni mtawala. Hata kama wasimame watu wa kukulaani, Ibrahimu aliambiwa kwamba atakaye kubariki nitafanyaje? Nitambariki. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako wewe. Atakaye kulaani atalaaniwa na nani? Hakuna sababu ya kushughulika naye. Akisema mwaka huu ufe, mwaka huu usifanikiwe, mwaka huu hangaike, wewe muangalie muhurumie, au muangalie ucheke tu.
Kama hutaki kumjibu, mtazame tu afu ucheke. Maana wewe huwezi kulaaniwa na mtu yoyote. Atakayetamka maneno mabaya juu yako yatamrudia yeye. Mara ngapi? Mara mbili. Kuna watu wengine bwana, tumemhakiki huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu ninayemhubiri mimi nimemhakiki mara nyingi. Kama ni kulaaniwa nimewahi laaniwa, kutukanwa nimewahi kutukanwa, kudhalilishwa nimewahi kudhalilishwa, lakini yale waliokuwa nayasema mabaya wakategemea kwamba yatanipata, hayakunipata. Wengine mpaka sasa yani wanakuja kunipigia magoti, nasema mchungaji, utusamehe tu, tulisema kwa sababu hatukujua. Wewe ni mtu wa ajabu sana katika ulimwengu huu. Mungu amekuokoa ili awashangaze watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kitu kimoja katika Wakorintho, nasema kwamba Mungu amechagua vitu vinyonge na vidhaifu katika ulimwengu huu ili kuviaibisha vyenye nguvu na nini na uwezo. Kwa hiyo wewe upo mahali pale ni kwa ajili ya kuaibisha wenye nguvu na nini na uwezo. Lazima yafanyike mambo makubwa ambayo wakipima watu wenye uwezo wanasema wamepata wapi hela. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilipo wakati napelekwa pale kutoka Nyansato, mahala tulipokuwa tunatumika na huyu kijana, baada ya kuhamishwa Nyansato nimepelekwa pale, nilikuta hakuna kanisa, kulikuwa na kajengo kadogo tu ka muda. Nikakuta washirika 18 ndio ambao nilianza nao. Baada ya kuanzisha mpango mkakati wa kujenga, washirika wakakimbia, tukabaki washirika 11. Katika wakaenda kufungua kanisa sehemu nyingine, wakaanza kutupia mawe, eti ameanza kujenga mchungaji kanisa kubwa la namna hiyo, sisi tutaweza? Haiwezekani. Iha tuondola lolo kimba kufanikiwa tuondola lolo hango alifanya fanya tuondola lolo. Nikajenga, ikafika mahala mpaka washirika wakaacha kabisa kuhudhuria kwenye kujenga. Nikaendelea kujenga mimi peke yangu, maana mimi najua ni fundi ujenzi. Nikaanza kujenga peke yangu mpaka nikafika lenta. Lenta nikafunga lenta, nimemaliza kufunga lenta, wakaja vijana wawili wakanisaidia kuanza kupandisha tofali pale juu, tukajenga mpaka tukakamilisha boma. Wakasema mabati atayapata wapi? Tukapiga magoti kuomba, Mungu akafungua milango na njia, tukapata mabati, mabati yote yakapatikana. Tukamwomba Mungu tena, akatokea jamaa mmoja alikuja kuamini wiki tatu, wiki tatu tu, yaani akaletwa na Mungu kwa makusudi kwamba jago kamini akanisa hilo. Akaingia pale kanisani wiki ya kwanza akasema, mchungaji, mmefika lenta, vipi mbao? Nikasema hatuna pesa ya kununua mbao. Akasema mimi ni fundi wa kuchana mbao, nitafutie kijana mmoja nimfundishe tukachane mbao na miti iko nyumbani kwangu. Nikawaambia wale vijana kwamba vijana, fundi huyu hapa amepatikana, nendeni mkachane mbao. Wakajitia nguvu kweli, wakachana mbao zote zikakamilika. Wakasema sasa tufanyeje kumpata fundi? Nikasema msijali, kuna kaka yangu ni fundi wa kupaua. Nikamfuata. Kumfuata jamaa ananiambiaje? Wewe kwa sababu ni mdogo wangu, niandalie shilingi 40,000 nije nikupaulie kanisa lako. 40,000 niko nazo, nikampa keshi. Kesho yake akaja, waliposikia kwamba tumeanza kupigilia nyundo misumari ya nani ya nani kenji. Baada ya kumaliza kuunganisha tumeanza kupandisha, watu wakaanza kushangaa.
Toruha ya gotuma li kanisa. Kumbe kweli.
Kumbe kweli. Siku ya tatu fundi akaparua, kanisa likajaa, likafurika watu. Nikaanza kuambia jamani, Mungu wetu anaweza. Kama mlikimbia leo mmekuja mkakuta tumepaua. Sasa hivi naanzisha mpango mkakati mwingine wa pili. Wakasema mpango gani? Tunanunua vyombo vya muziki. Watu tena wakakimbia wengine. Tukaanza mpango mkakati. Mungu akatufanikisha. Baada ya miezi miwili tukanunua vyombo vya muziki. Watu wakafurika. Unajua kanisani jamani, kuna waamini na kuna wale ambao ni wasindikizaji, si ndio? Wewe mtu kama kweli ni mcha Mungu, ni muumini wa kanisa fulani, wakianza kazi ngumu unachenga, hata kama ni kwenye familia. Masika imeingia, tunaanza kulima, Unakimbia kijana, unaenda sehemu fulani, au binti unakimbia unaenda sehemu fulani. Ukisikia wamepata magunia ya mpunga, unakuja kuja kula tu. Ina maana unafaa kuitwa mwanafamilia? Eti hufai. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanafukuza hata watoto wao. Kuta kabisa mzee anasema wewe na utema na wana sikujui, toka ukatafuta baba yako unayemjua, nenda huko huko. Sasa wewe ndugu yangu, ni kwamba wewe ndani yako kuna nguvu ya umiliki. Usijikatie tamaa wala usijidharau. Ndani mwako kuna nguvu ya umiliki, na yule aliyekutamkia nguvu ya kumiliki ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyekumilikisha. Ina maana simama imara, onyesha ujasiri katikati ya maadui. Hata kama ni wapinzani unaowajua, waambie tu ukweli kwamba mimi hapa baada ya miaka 3 naenda kuwa hivi. Mimi hapa baada ya miaka 2 naenda kujenga nyumba. Mimi hapa baada ya miezi 6 nafunga ndoa. Kwani kufunga ndoa inashindikana? Kwa vijana watakuuliza pesa utapata wapi? Unawaambia atalipa mahali Yesu. Mahali atanilipia nani? Yesu. Kama ni binti utakuuliza, una mchumba? Unawaambia mchumba analetwa na Yesu. Kwani inashindikana? Ukiwa na majibu ya namna hiyo, hata wale waliojipima kwako kukuloga wataenda kutengeneza kikao upya, kwamba nimekutana na fulani ametamka maneno ya ajabu ya namna gani? Pia ametamka baada ya miezi 6 anafunga ndoa. Kukumbuke tulivyomloga kwamba asifunge ndoa, unakumbuka sasa amejiaminije? Utasababisha wakae kikao upya, si ndio? Na waanze kulaumiana. Yawezekana wewe ulishamfungua. Kwa nini amesema? Amepata wapi ujasiri wa kutamka hayo? Ina maana ujasiri wako unawavuruga. Sema amen. Haleluya. Nani akaambia kwamba nenda kwa uwezo ulio nao, uenende kwa uwezo huo huo, nawe utawaokoa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni kumbe alikuwa na kauwezo, hata kama kalikuwa ni kadogo, ila alikuwa na kanini? Na kauwezo. Mungu anamsisitiza sasa, anamwambia kwa kauwezo kako haka haka, nenda nako na utaokoa na Israeli na mikono ya Midiani. Kwa hiyo nawe kwa kauwezo kako kale kale uliko nako, usikadharau. Unatakiwa kakupe kiburi cha kiroho, halafu uenende kwa hako hako, utaokoa maisha ya familia yako, utaokoa maisha ya ndoa yako, utaokoa jamii yako kwa kauwezo kako kale kale. Utawashangaza waliokuwa wanakushangaza. Najua kuna watu katika ulimwengu huu unafika kweli unasema kama ni fulani lishajaliwa. Usiliongezee kujaliwa. Sema kwamba huyu pamoja na kwamba anafanya haya, mimi nitafanya makubwa zaidi kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wenzetu wazungu wana imani sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu imani zao zina mashindano. Imani zao. Kuna mwingine alitengeneza baskeli. Baada ya kutengeneza baskeli, mwingine akakaa akafikiria, akasema yeye huyo ametengeneza baskeli. Akafikiria, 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 akasema nikiongeze hapo kitu fulani, si atanishangaa. Yeye amenishangaza kwa kabaskeli. Mimi nikiongezea hapo kitu fulani kikabaki vile vile na matairi mawili, kabaki vile vile na steering, lakini kiongezea engine, si nitamshangaza. Jamaa akaongezea hapo engine, ikaonekana kuwa ni nini? Ni pikipiki. Pikipiki, yule mwenye baiskeli si alishangaa kwamba wewe umefanyaje? Lakini mwingine akasema huyu ametengeneza kitu kinachofanana na baiskeli, mimi ngoja niongezee matairi mawili huku pembeni alafu nifunike. Akabuni naye namna hiyo, akafunika, akaongezea matairi mawili, yeye steering ikawa ya duara, akaita gari. Huyu mwenye pikipiki akasema wewe umetengeneza kitu cha namna gani? Lakini mwingine naye akakaa akafikiria, mimi na mimi nitengenezeje ili nimshangaze huyu aliyenishangaza? Akasema ngoja niunde mimi boti. Akaunda boti tu, akatengeneza ikaelea juu ya maji. Akasema wewe umezidi. Mwingine naye akasema mimi ngoja nikushangaze. Yaani imani zao ni za mashindano.
Lakini sisi hazina mashindano hata katika yale mambo madogo madogo kabisa ya kawaida, na wenyewe tushindwe jamani. Eti hebu washangaze wanaokushangaza, washangaze kabisa. Mimi huwa nasema kwamba katika maisha yangu yani sitashangazwa na mtu. Nimewahi fanya jambo, tulianza mashindano kidogo, wachungaji kwa wachungaji. Kulikuwa na mchungaji jirani yangu wa kanisa la AGT. Yeye yule bwana akanunua vyombo, ndio alikuwa wa kwanza kununua vyombo vya muziki. Akatamba sana, akasema hilo kanisa halina vyombo sijui nini, na ikawa injili. Anapiga injili washirika wangu, anawaambia ingakiwa numu, maana huku hakuna vyombo, njoo huko kwenye mdundo. Nikamwambia hivyo vyombo ulivyovinunua mimi naviona ni vikuukuu, naona mimi vipo vyombo vipya na vinakuja hivi karibuni. Akasema utavipataje? Sema hivi Yesu niliye naye nadhani kwamba hawezi, vinakuja. Nikaja kununua tuspika tuwili tudogo tudogo, lakini tulikuwa tunalia zaidi kuliko vile vyombo. Yule jamaa akasema ala, kumbe unajitahidi tahidi. Akanunua koni speaker akabandika, akawa anaelekeza kanisani kwangu. Ile koni speaker anaelekeza kanisani kwangu. Nikasema ngoja na mimi nifanye. Nikaenda kununua koni speaker mbili, nikazifunga zote, nikazielekeza kanisani kwake. Baadaye akanifuata akasema, Bwana, tuache mashindano ya namna hiyo. Nikamwambia Bwana, ukiamua kushindana na mimi, yani huwezi. Maana wewe utakuwa unafanya na kuangalia mpaka mwisho utaalamu wako uliofanya. Mimi nakuja nazidishapo, nafanya zaidi ya kile ulichokifanya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika maisha hata haya tunayoishi haya. Mashindano yetu yakiwa katika hali ya nguvu ya umiliki, tutafanya vitu vikubwa zaidi maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya umiliki mara nyingi iko katika kuamini. Unaamini maisha yako yatakuwaje? Unaamini utakuwa masikini? Unaamini huwezi chochote? Au unaamini nini katika maisha yako? Unajua nguvu, Mungu hawezi kukupa kila ambacho huamini unaweza kukipata. Kama huamini kwamba, yani huamini kwamba utakuja kununua pikipiki, Mungu hawezi kukupa pikipiki. Atakupa mwisho nini? Baiskeli, si ndio? Kama huamini kwamba unaweza ukanunua gari, Mungu hawezi akakupa. Maana hata kama akikupa inawezekana hutaitumia. Unaweza ukaogopa kupanda hata kwenye gari. Kuna jamaa kwetu kule alinunua pikipiki, sijui alinunua kwa bahati mbaya. Akanunua mpya kabisa, akaileta nyumbani kwake. Wakati anajifunza kuendesha, akakaa hivi, alivyowasha tu piga starter hivi, ikaanza kutetemeka hivi, maana zimewaka, ikaanza kutetemeka hivi ile pikipiki. Akasema yaani ilivyoanza kutetemeka mimi nikawa, yaani moyo ukaanza kurukaruka ndani. Sasa nikasema siwezi kuendesha pikipiki. Pikipiki siku aliizima, alafu akaitangaza kuiuza. Kapiga, yaani akapiga bei tena. Watu njoni mnunue, mimi siwezi nikaendesha ile pikipiki. Watu wengine wakaanza kucheka. Umeitoa dukani, umeitoaje? Akasema niza kama hapa kirako. Kufika nyumbani nini kimekuchanga? Nimeliwasha nikaanza kutetemeka hivi. Akauza pikipiki, akabaki kama alivyo. Kwa hiyo nguvu ya umiliki wetu iko katika imani. Kile unachokiamini ndicho unaweza kumiliki. Bwana atusaidie sana. Marko 11. Marko 11. Marko 11 mstari wa 20.
Marko 11 mstari wa 20 hadi mstari wa 24.
Wa 20 mpaka 24.
Neno la Mungu linasema,
Unasemaje?
na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, Tazama, mtini uliouamuru umenyooka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa.